E bwana, leo kupitia Jof Info mitaa inasemaje? Pointi ya msingi inabidi ujue mitaa inazungumza nini. Tuko tayari kwa ajili ya kukuletea mtaa leo ni kitu gani ambacho umetuagiza, alafu tuone mtaa unazungumza kitu gani kupitia Jof Info. Mimi niguse kama Kaizer Bad Number Mtumbadi. Of course yes, niko hapa, nilifunzwa Croatia, sijawahi kuloa. Kikuliza tunaendeleaje, waambie sisi tuko vizuri zaidi ya jana. Kutoka Mbeya, Tanzania, leo tunakusogezea mtaa. Mtaa unasema wanahitaji kujua location ya moja kati ya video ambayo ina miezi 7 toka imetoka, na ukiitazama ina viewers takriban bana milioni 5.7 hivi. Imefanywa na director anaitwa Ivan. Haikuwa shughuli ndogo kwa director kutoka Dar es Salaam kuja kufahamu ya kwamba inawezekana pia huku Mbeya kukawa na moja kati ya location kali sana ambayo unaweza ukapata kitu ambacho ni cha kiutofauti. Inawezekana ilimchukua kidogo, lakini so far so good. Mwanetu akabumia hapa na akagundua kwamba kuna mchongo ambao unawezekana akimleta Platnumz, bwana, mchongo utakaa. Tunaizungumzia moja kati ya ngoma inaitwa Unachezaje. Kuna baadhi ya sehemu ambazo zimeonekana zinapatikana hapa hapa Mbeya, Tanzania. Inawezekana ni mkazi wa Mbeya ama uko nje ya Mbeya, Tanzania na ulikuwa haujui ama ulikuwa ufahamu kwamba bwana hizi location ni za wapi wapi. Bwana, tuko Mbeya hapa kipande cha Iganzo. Bwana, kipande cha Iganzo wanasema idara ya maji ya zamani. Tutakuonyesha onyesha baadhi ya maeneo au mazingira ambayo yanapatikana kipande hiki, lakini director Ivan aliona kunafaa au ina deserve kuja kufanya kitu hapa. Hatuna haja ya kusafiri kwenda South Africa ama kwenda wapi wapi, lakini tunadondoka zetu Mbeya Green City, alafu tunakuja kuonyeshana unyama unavyokuwa, si ndio? Bada sawa, tukae hapo kwa sababu mtaa umetuagiza, sisi tuko tayari kwa ajili ya kufanya, na hivi ndivyo ambavyo sisi waga tunafanya. Twenzetu tukaonyeshe kile ambacho kimefanyika humu ndani, alafu tutapiga story na wanetu ambao wanapatikana hichi kipande ili kuona utata unakuaje au vipi? Sawa, tumedondoka hapa na kuna jambo ambalo natamani leo nikuweke sawa ili nikuaminishe kwamba hapa ndo penyewe, hapa ndo mahara husika. Kama utakuwa umeizingatia, kuna baadhi ya sini ambayo inaonyesha Diamond Platnumz yupo ndani ya hili sehemu ambayo mimi nipo, alafu ukitazama mazingira haya juu kulikuwa kuna washikaji wamepangwa hivi, wako wengi kidogo, wameshata vya kutosha, alafu wanaambiwa nyoshe mikono hivi kama kukubali, si ndio? Kama utaifuatilia ile video unachezaje utagundua hiyo kitu. Na Platnumz alikuwa hapa akivunja baadhi ya steps, alikuwa hapa akivunja baadhi ya staili na vitu kama hivyo, na ukitazama hapa juu ndipo ambapo washikaji zetu walikuwa wamewekwa hivi ili kuleta nakshi fulani na kile ambacho naamini director Ivan alikuwa anakusudia ama alikuwa anakihitaji kwenye video ya unachezaji. Lakini haikuishia hapa tu, kuna kipengele kiko pale juu nitakupeleka pia. Hapa ni Iganzo, si ndio? Hapa Iganzo, idara maji ya zamani. Lakini before yote, acha tubumiane na mwanetu ambaye atatuambia anaitwa nani na yeye anatokea kipande hichi cha Iganzo, bwana Mbeya hapa Green City, na alikuwepo siku ya tukio zima la ushutiwaji wa hiyo video ya unachezaje. Anaweza akatuambia yeye anaitwa nani, alafu ile siku ilikuwaje hapa, mazingira ilikuwa kwa vipi na vitu kama hivyo. Mzee wangu, mambo vipi?
Shwari.
Wanakuita?
Mwajei.
Bwana Mwajei, wewe ulikuwepo siku ya tukio wakati Platnumz yuko hapa na crew yake Dr. Ivan walikuwa wanashoot hichi kipande, ndo mahala penyewe au tumedanganywa?
Penyewe uhakika.
Kabisa.
Ndio.
Kama unakumbuka ile siku ilikuwa kwa vipi na mlitegemea labda au kuna tangazo lilipita kwamba Platnumz atakuwepo hapa watu mje, au ilikuwaje kwaje ile siku mzee?
Ilishtukia tu watu, tukaona watu wamejaa nini, tukatokea. Kuja kukuta tukakuta Platnumz yupo hapa.
Na vile ambavyo mlikuwepo watu labda walikuwa wanawazuia labda msiingia, msije bwana kaeni huko, au ilikuwa kwa vipi?
Hamna, tukuzuiliwa, ila tu tuliambiwa tuwe wastaarabu tutulie.
Na vipi labda kulikuwa kuna malipo ama ndio ile labda mimi ni shabiki tu namkubali Diamond Platnumz so natokea tu kwenye video, au alisema jamani atakaye participate au atakaye husika kwenye hii video kuna mtonyo hapa?
Hamna mtonyo. Tulikuwa kama mashabiki maandazi tu.
Washikaji kwa mlikuwa mmeshow love kwa Platnumz.
Eh.
Okay. Mwanetu anasema kuna kipande kiko juu hapo, inabidi tukakicheki pia ili kukuaminisha, na nafikiri tutakuonyesha pia hizo clip. I hope zitakuwa zinapita hapo na kuwa unaziona hicho kipengele ambacho kinazungumziwa, lakini pia kipande hichi ndicho ambacho kipande kilichofanyika moja kati ya zile clip au baadhi ya sehemu ambazo walizitumia kwenye video ya Unachezaje ya kwake Diamond Platnumz. Sasa si tupandishe tukacheki hiyo sehemu nyingine Ili kukamilisha kile ambacho tunakimaanisha kwamba Mbeya ni sehemu ambayo ina vivutio, Mbeya ni sehemu ambayo ina location kali ambayo kama wewe ni artist uko zako Mbeya pia hujajua, basi tunakufahamisha. Lakini sio tu ndani ya Mbeya, hata uko zako nje ya Mbeya, uko zako Morogoro, uko zako Dar es Salaam, uko zako Dodoma mji mkuu, uko zako Mwanza, uko zako sehemu yoyote, unaweza kufika Mbeya. Si tu hapa, inabidi tu tufanye research za kutosha. Kazi ni kwa madirector, bwana, kazi ni kwa wasanii. Sasa tunakupeleka sehemu nyingine kuona ni namna gani shughuli ilifanyika, watu waligundua kuwa kuna sehemu ama location za kufanyia video. Hii ni Jof Info, Kaiser Bad Number. Hivi ndivyo tunafanya. Bwana mwanangu, kama ambavyo nilikuambia kwamba tutatoka kule chini alafu tutakuja hapa juu kukuonyesha baadhi ya sehemu nyingine pia ambayo iliweza kuonekana kwenye ile video ya UNACHEZAJE. Naona kuna wanangu wako ndani hapo kidogo anafanya ya kwao OG sana. So kesi lakini kubwa ambalo limefanyika ni hichi kipande, kama utaweza kutazama pia ili gari ni gari fulani chakavu na nafikiri lilikuwa inatumika na idara ya maji kipindi hicho, kama ambavyo nilikuweka sawa kwamba hapa ni Iganzo, alafu ni sehemu ambayo ilikuwa ni idara ya maji ya kipindi hicho, si ndio? Sasa kubwa ambalo lipo, unaweza kushangaa kuna gari hili, kuna gari lile pale, na wanetu waliona kuna haja pia ya kuweza kupata nini? Kupata view kali, na view kweli ilikuwa kali, na watu wakawa wanajiuliza wewe wapi hii South Africa hii au kipande gani inakuwa wapi? Lakini ni Mbeya na hichi ndio kipande chenyewe. So director Ivan D Platinum wakaona hiyo kuna haja ya kufanya kitu. So kama wewe uko zako nje ya Mbeya, uko zako kipande chochote na unataka kupata view kali, hizi ni baadhi tu ya sehemu ambazo zinapatikana hapa jijini Green City. Lakini si tu hii sehemu, ziko sehemu mob kinoma noma. Unaweza ukaenda alafu ukabumiana nazo na ukaona kuna haja kiasi gani ya kuweza kufanya video yako. Iwe ni movie, yawe ni masuala ya video za muziki, vyovyote tu vile. So kubwa zaidi, kana sisi kijanja tutakuonyesha baadhi moja kwa moja, yani kuanzia hii na zingine nyingi tu ambazo zimefanyika na mastaa tofauti tofauti, iwe ni kwenye movie au iwe ni kwenye video na vitu kama hivyo. Huu mtaa umetuagiza. So mtaa sisi unasemaje? Mtaa unasema kwamba ni wapi video ya Platnumz ilifanyika. So imefanyika Mbeya Iganzo, kipande hichi ambacho ilikuwa ni idara ya maji ya kipindi hicho. Director Ivan inabidi tumtafute afa tuambie aliyagundua vipi haya mambo, si ndio? Atuambie jamani, alijuaje kwamba kuna view kali kiasi hichi? So wanetu wako hapo wanafanya fanya ya kwao nini, si tuko hapa tunamalizana na wewe kwa lolote. Share na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, tunapatikana kama Jof Info bwana online TV. Lakini zaidi zaidi unaweza kunigusa mimi mwenyewe kama Kaiser Bad Number pale kwenye IG account yangu, like pale, comment, share taarifa zangu, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa more details za ki-infotainment. Guys, sisi tuna sign out kipande cha Iganzo, Mbeya, Tanzania.